Na leo tunasonga mbele. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale Rhoda alipopata nafasi ya kutueleza. Ndio, unamwambia nini Rhoda katika safari ya maisha yake aliyopitia? Ndio, andika hapo. Baada ya kumwona Rhoda kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika Kijumbe Brand pale Instagram, kisha utanifollow hapo na utamuona Rhoda, na kisha utaweka maoni yako. Ndio, kama hauna simu hiyo basi jirani yako anayo simu hiyo, basi waweza kumwomba umtazame Rhoda ili uweze kumsikia mtu ambaye umemuona. Yes, itakuwa nakupa upekee zaidi. Rhoda anasema imefika wakati katika yote amekubali yote. Ndani ya moyo wangu nimekuwa nikitembea na uchungu kwa miaka mingi, kwa muda mrefu sana natembea na uchungu katika moyo wangu. Vitu vizito nilivyovipitia havikuwahi kuondoka kwenye moyo wangu. Yaani moyo wangu naishi, natembea, lakini una vitu bado. Una vitu. Niseme ukweli, mara ya kwanza kusikiliza simulizi za Kijumbe Brand, niliona kabisa kumbe siko mwenyewe. Niliona kabisa kumbe siko mimi tu niliyepita mazito na magumu, wako wengi. Ndipo nikapata ujasiri wa kuyaleta maisha yangu ili wenzangu wajifunze kupitia mimi kama mimi nilivyojifunza kupitia mikasa ya wengi niliyoyasikia hapa kwa Kijumbe Brand. Rhoda anasema sio kazi rahisi kuruhusu maisha mengine yaendelee, lakini kuna nyakati inafika inabidi. Nilifika Moshi na kwa marafiki na jamaa ambao nilikuwa naishi kwao, nilikuwa naishi Boma Ng'ombe. Ndio, hapa ndipo ambapo mimi nilikuwa naishi na ndipo nilipofikia kwa mara ya kwanza nafika Moshi. Rhoda anasema nilipata marafiki wazuri wa kunielekeza pesa ambayo niko nayo ni nini nataka nifanye, wananipa mwongozo gani. Nikamshukuru Mungu kwa ajili yao. Rhoda anasema mimi napenda biashara ya nguo, ndio ambayo mimi nimeona nimechipukia nikiifanya. Rhoda anasema nilitafuta eneo kwa ajili ya kufanya biashara hii huku huku Boma, na nikapata sehemu, lakini haikuwa kubwa kwa sababu sina uzoefu na Moshi. Kwa hiyo nilitafuta frame ya kawaida tu, mazingira ya kawaida tu. Nilitafuta mzigo kidogo, nikaanza ku biashara yangu. Rhoda anasema unajua tena, mara nyingi ukimwachia mtu kitu chako akufanyia biashara, ukweli ni kwamba sikupata pesa nyingi kama nilivyokuwa nimepanga. Kwa mfano, nilipouza nyumba yangu, wako madalali, yuko rafiki yangu, wote walisimama lazima niwape kitu kidogo. Sijui kwa sababu sikuwahi kuwa mzoefu wa kuuza vitu, lakini sikupata pesa nyingi hata nilipouza nyumba. Lakini pia nilipouza lile duka langu, yani biashara yangu, kwa maana kuonekana atokee mtu atakayechukua frame ikiwa na vitu vyake ndani, lile duka langu la mambo ya urembo. Napo rafiki yangu aliniambia hakupata mtu mwenye pesa nyingi, na akaniambia, Rhoda, kuliko vitu vipotee, chukua hiyo hiyo. Rhoda anasema yasikia anakueleza, ni mtu wa kupigwa matukio. Rhoda anasema siku ziliposonga mbele, Rhoda anasema nilikuja kugundua rafiki yangu nilikuwa naye hakuwa rafiki mwema kwangu pia. Sio kila upande mtu anakuwa mwema, kuna upande mwingine wa adui kabisa. Rafiki yangu upande wa adui aliniumiza sana. Rhoda anasema nilipofanya uchunguzi niligundua kitu kwamba ile biashara, lile duka langu ni yeye pia rafiki yangu ambaye alilinunua, yani alimtumia mtu kama ananunua mwingine. Lakini wako majirani walikuwa na mimi kwenye zile frame, walinieleza tunaona jina limefutwa hapa juu kwenye duka lako, limeandikwa jina la huyu rafiki yako, mmeamua kuchanga tena urudi kwenye biashara? Nikamwambia hapana, nimeuza kama mlivyosikia matangazo hapo na pauza. Rhoda anasema marafiki waliniambia Watu majirani niliokuwa nikifanya nao biashara wakaniambia, basi tunakwambia Rhoda, tunakupa mkanda, huwezi amini, rafiki yako basi ndo kaandika jina lake pale, ndo kapanunua. Biashara inachanganyaje? Yani ulikuwa upo senta kweli. Basi ndio hivyo, utapigiwa simu na wateja wako watakwambia. Rhoda anasema ni kweli, wako walionitafuta wakaniambia uko wapi, tukufate ulipo. Nikamwambia nimehama mkoa jamani, nimehama, sipo huko tena. Wakanieleza basi kuna mwingine, kuna ule rafiki yako, sijui ndugu yako, ndio tunamkuta hapa na jina limebadilishwa, sio Rhoda tena. Nikamwambia sawa. Rhoda anasema napata maneno, yani kumbe rafiki yangu alikuwa anafurahia kuanguka kwangu, yani akanizunguka, akanizunguka vile anavyoviuza yeye ndo akavinunua. Rhoda anasema kuna watu wamepitia haya, pengine anapozungumza kuna mtu ana uzoefu wa huu uchungu na usikia hapa. Rhoda anasema inauma kweli, inauma kweli. Nyakati zote ananishauri vitu, nilikumbuka vitu vingi. Rhoda anasema ndiye alinishauri mimi pia niingie kwa ule kaka. Pengine ungekuta mpaka sasa hivi mimi niko Dar es Salaam napambana na biashara zangu. Lakini rafiki naye aligeuka mwiba. Nilimwamini sana, nilimuona ni mtu sahihi kwangu, lakini amenizunguka, amekuwa mwiba. Rhoda anasema kuna msemo unasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Ndio. Rhoda anasema ni mtu wa kukokotwa. Mimi nilikuwa nakokotwa, nakokotwa tu, fanya hivi nafanya. Rhoda anasema kwenye maisha hiki kitu kimenikosti sana. Rhoda anatueleza kitu. Rhoda anasema basi nilianza kujikongoja taratibu nikiwa hapa Moshi na biashara yangu ya vitu vidogo vidogo, vipodozi kidogo na nguo nguo kidogo, kwa sababu ni biashara ambayo ipo kwenye damu na nina uzoefu nayo. Mungu alizidi kunitetea, Mungu alizidi kunipigania kabisa. Ikafika nyakati watu ambao niko nao naishi nao walionipokea, Rhoda anasema ikafika nyakati nikatafuta chumba. Namshukuru Mungu nikapata chumba, nikapata nafasi ya kulipa kodi na nikaanza maisha yangu. Lakini sitaacha kusema wako walionishika mkono mimi kufika Moshi na kuanza biashara zangu hapa. Mungu ni mwema, nilianza kupiga hatua taratibu sana, hatua kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Rhoda anasema mwili wangu ulidhoofu sana, nilikonda sana, yani nilipungua kweli. Mawazo, vitu vingi vinanirudisha nyuma. Moyo wangu umekuwa ni wa kusononeka na kutembea na uchungu. Rhoda anasema nakumbuka kuna moja ya mteja ambaye alikuwa anafika sana kwenye biashara yangu, kwa sababu mimi kuna vitu vingine kwa wale wazoefu wanaouza nguo watakuwa wanaelewa. Kuna vitu vingine ni mpaka nichukue oda. Kwa mfano kuna nguo zingine mimi sina hapa dukani. Kwa hiyo nilikuwa nachukua oda na nilikuwa nauza nguo za watu wote, za kiume na za kike. Kwa hiyo nikiona kitu sina basi na watu wamekipenda kwenye mtandao wakati mwingine, basi nachukua oda, vile vitu navifata ama naweza nikaviagiza vikaja. Rhoda anasema kuna mteja ambaye hakuwahi kuniacha. Ndio, hakuwahi kuniacha kwa maana vitu vingi napo miss, yani ninavyovikosa, unakuta nataka nguo fulani ama nataka bidhaa fulani. Basi nimekuwa nikimwomba uvumilivu, avumilie, nachukua oda na kusanya oda hata wafike watano ili niweze kuagiza mzigo isiwe hasara, kwa sababu kwa wale ambao wanafanya biashara hizi za nguo watakuwa wanaelewa. Rhoda anasema basi yuko mtu ambaye mara nyingi tumekuwa tukishirikiana, amekuwa ni mteja mzuri kwangu.
Rhoda anasema ni kaka mstaarabu sana, amekuwa mteja mzuri kwangu. Nakumbuka siku moja tulizungumza story nyingi sana, lakini tulizungumza story kuhusu maisha pia. Rhoda anasema mtu huyu akanieleza kitu. Akaniambia inabidi ukue Rhoda. Sijakufahamu kwa muda mrefu, lakini unafanya kitu kizuri. Una kauli kwa wateja. Sasa inabidi ukue. Huku Boma ni kuzuri, lakini inabidi upate nafasi sasa ya kusogea mjini. Yaani ya kusogea Moshi mjini. Kuna maeneo mengi tu, kuna Mbuyuni, kuna maeneo mengi. Ufike huko. Ukiweka biashara huko na ukiingia zaidi kwenye mitandao itakusaidia. Usifanye biashara tu kizamani. Watu siku hizi wanafanya biashara kimitandao. Ndio. Rhoda anasema huyo mwanaume akanieleza kitu. Nikamwambia ni kweli, lakini ninajaribu kutazama upepo unavyoenda. Unajua mimi huku ni mgeni. Akaniambia najua, ulishanieleza. Kwa hiyo niko na watu wananishauri, nimeona nianze huku kwanza, nitasogea. Rhoda anasema huyu kaka aliniambia kitu, akasema basi sawa. Unafikiri nini kinakukwamisha? Ni mtaji. Kuna vikundi vingi vya mikopo, kuna taasisi nyingi za mikopo. Unaweza ukachukua mkopo ukakusaidia. Nikamwambia wewe kweli? Akaniambia unaweza ukachukua mkopo kwa kusaidia. Nikamwambia lakini mimi sina shida sana ya mkopo, ninaanza tu taratibu, lakini kuna sehemu naweza nikapata hela. Rhoda anasema nilimueleza hivyo kwa sababu sikutaka nimwambie uwazi sana kama nina pesa kwenye akaunti, kwa sababu niliuza nyumba, kwa hiyo nina pesa kidogo. Kwa hiyo nimeanza kufanya hivi, lengo langu mimi niendelee kusoma mchezo kwa sababu mimi sio mwenyeji huko. Rhoda anasema lakini katika maongezi sikutaka nijiweke katika mfumo huo. Nilimwambia tu kuna sehemu nategemea kupata pesa, nikipata eneo zuri, nikiona mzunguko unazidi kukua, nitaongeza mzigo, ninaanza tu kidogo kidogo. Rhoda anasema huyu kaka kaniambia basi sawa, lakini kama ni issue ya mikopo basi mimi nitakusaidia. Nikamwambia wewe unafanya kazi huko? Akaniambia nipo katika taasisi ya mikopo, taasisi moja. Rhoda anasema sitaweza kuitaja kwa jina hapa, lakini mtu huyu aliniambia yuko huko anafanya kazi katika mambo haya ya mikopo. Nikamwambia jamani, na kuonaga tu hapa hivi ndio maana unaulamba. Akaniambia napenda sana kupendeza. Unajua watu ambao tunakutana na watu tofauti tofauti, mara nyingi tunapenda kuwa smart. Sasa nipo kwenye taasisi ya mikopo, alafu mimi nijiweke tena kama mimi ndo nakopa, yani mimi ndo naomba mkopo. Kwa hiyo kuna namna lazima tujiweke smart, ili tuweze kukutana na watu tofauti tofauti. Unajua, nikamwambia ni kweli. Sasa hivi nikuletee viwalo gani? Rhoda anasema ni mteja wangu mzuri sana huyu kaka, na anapendeza kweli, na mpaka perfume yani anautumia, yani inapoisha basi ni kwangu anachukua. Anajipenda kweli. Yani nyie kuna wakaka wanajipenda jamani, wanajipenda kweli, yani anajipenda kweli huyu kaka, yuko smart kweli kweli. Rhoda anasema siku zikasonga, na huyu ndiye akawa sasa mtu wangu wa karibu, kwa maana ya kuna wakati anafika hapa tunazungumza zaidi kuhusu maisha, na stori zake nyingi zimekuwa za tunapiga stori kawaida, lakini kumbe kuna wakati huyu mtu anafanyika faraja kwangu. Ndio Rhoda anasema kuna wakati tunakutana na watu wanaweza wakawa wanaona wanapiga stori na sisi ama wanapoteza muda, lakini huwezi kujua moyo wa mtu una nini ndani. Pengine wewe unaipiga stori na mtu, inawezekana ukawa unakuwa faraja kwake pasipo wewe kujijua. Rhoda anasema mtu huyu hakika alikuwa anakuwa faraja kwangu, napomuona tu nafurahi, ni mcheshi. Unajua tena sijui ni kwa sababu yupo kwenye mambo ya mikopo, anaongea huyo, anaongea kweli, alafu ni mcheshi, lakini ni mstaarabu.
Rhoda anasema tulikuwa marafiki sasa, na hapo ikaenda hatua ambayo tukaanza kuzungumza mambo yetu, yani mambo yetu kwa maana sasa kufahamiana. Hivi Rhoda umetokea wapi? Hivi ni wa wapi? Na yeye pia nikamfahamu kwa uchache, akaniambia ni mzaliwa wa huku Moshi. Yeye ni mtu wa huku, yani yeye ni Mchaga, ni wa huku huku. Kwa hiyo mimi nikamueleza pia, akaniambia ni vizuri. Rhoda anasema kutoka urafiki, nakumbuka siku moja mtu huyu akanieleza kitu. Akaniambia, Rhoda, ukweli niseme kitu. Mimi nimekuwa nikija hapa mara kwa mara, nimekuwa nikikufuatilia sana, lakini naona tuwe zaidi ya marafiki. Tupo katika age, tupo katika umri ambao si wa kuzungumza sana, ni fahamu tu, kwa maana kuingia katika mahusiano, lakini mahusiano yetu mahusiano ambayo tusipoteze muda sana, wala tusipotezeane muda sana. Mimi nimekuzoea, nimekuona, ni mtu ambaye unanifaa, ni mtu sahihi kwangu. Napenda sana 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 nitengeneze familia na wewe, uwe mwanamke wa maisha yangu kabisa Rhoda. Lakini kwa sababu naheshimu hisia Rhoda, naomba sana sana unipe nafasi ama ulipe nafasi jambo hili ya kulifikiria zaidi kwa upana. Rhoda anasema ni kweli unalozungumza, yani wewe umenipenda mimi? Rhoda anasema, kaka akasema kabisa. Rhoda anasema unajua nilitabasamu, nikamwambia unajua kila jambo lina maamuzi. Mimi siko tayari kuwa kwenye mahusiano kabisa. Rhoda anasema nilipozungumza sentensi, huyu kaka aliniambia lazima kuna kitu. Kuna mambo ambayo uliyapitia, kuna mambo yaliyokuumiza. Uwezo ukaniambia tu haupo kwenye mahusiano na hautaki kuwa kwenye mahusiano, na ni mdada ambaye nakuona uko sawa. Rhoda anasema ni macho tu yanazungumza, lakini mimi ndo najua nimepita wapi, na kwa sasa nataka nipambane tu na biashara kwanza. Ila nikijiweka vizuri, akasema ukijiweka vizuri nini Rhoda? Ila nini? Hujanipenda? Sikuvutii? Sipo katika aina ya mwanaume unayemtaka? Maana nawajua nyie mabinti. Kuna wengine wanasema mimi nataka mwanaume mweusi mrefu, mwanaume mweusi mfupi, mwanaume mweupe mfupi, mwanaume mweupe mrefu. Mimi vipi? Rhoda anasema si haraka hivyo. Si haraka hivyo. Ni mambo swala la muda. Nipe nafasi kama wewe ambavyo ulipata nafasi ukanitazama, ukanifikiria, ukanizumu, ukaona ni mwanamke anayekufaa, ukaona ni mwanamke naweza kukaa ndani nikakupikia, nikakufulia. Zaidi ya hapo tukapiga hatua kama mshauri kwenye maisha yako. Basi naomba na mimi nikae pia nikuzumu, nikufikirie, na mimi niweze kujua wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Hakuna kinachoshindikana. Rhoda anasema huyo mwanaume akasema wewe ni mjanja sana, una akili sana. Nikamwambia ni kweli ninachokueleza, sio kwamba nategua mtego, lakini tupeane nafasi. Hata wewe pia ulipata nafasi kunitazama, basi na mimi nipe nafasi kulifikiria hili jambo, sio jambo dogo. Ndio haya anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Rhoda. Rhoda anasema siku zikasonga, kwa sababu kuna watu ambao wako huku nimewafanya kama ndugu, lakini sikuwahi kuamini rafiki hata siku moja, kwa sababu ya kitendo ambacho pia nimetendewa. Lakini Rhoda anasema nitafanya nini sasa? Nitazungumza na nani? Nitasema na nani mambo yangu? Rhoda anasema dada ambaye pia ndo mlango wa mimi kufika huku, nilipata nafasi ya kumshirikisha ile jambo. Rhoda anasema huyu dada aliniambia kitu, akaniambia Rhoda, katika yale ambayo umeyapitia shoga yangu, mimi sikushauri umwache huyu kaka, Kama ni mtu ambaye kaja kwako sahihi na anakupa faraja, anakutuliza, Rhoda, utakaa hivi kukusononeka mpaka lini? Rhoda, wewe tunakujua. Si unakumbuka wakati uko chuo Rhoda, ulikuwa una mwili, ulikuwa unapendeza. Sasa na karangi kako wako ka black black ka black beauty. Rhoda, inabidi kabisa upate mtu atakayekuwa anakupa nafasi hata tu upate kafaraja kidogo. Maisha ni haya haya na maisha mengine yanaendelea. Huwezi kujua Mungu kamleta mtu kwako. Rhoda anasema huyu mtu alinishauri hivi, lakini sikutaka nimweke wazi kuwa mimi nina matatizo, yani mimi ninaishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu rafiki nilimfanya kuwa rafiki kwa ndugu, simwamini mtu tena. Rhoda anasema kabisa sikutaka nimwamini kabisa mtu. Kwa Rhoda anasema nilikaa kwa siri na kile anachonishauri mimi najiongeza mwenyewe kwenye akili yangu. Huyu kaka wa watu namuelezaje ukweli katika hali nilionayo, na amenipenda na sitaki nimpe matatizo majanga kama yale ambayo yametokea kule. Ndio Rhoda anasema kweli kabisa nilimpa nafasi ukaka kumfikiria, na baada ya hapo nilimpa nafasi na kumwambia sasa mimi ni binti ambaye kwa muda mrefu nimepitia maumivu, naomba twende kidogo kidogo tukiendelea kusomana, isiwe haraka sana kuingia kwenye mambo mengine. Rhoda anasema kaka aliniambia sawa, hakuna shida, mimi nataka tu kwa sababu umekubali tuingie katika mahusiano. Rhoda anasema sasa tukaanza mahusiano kimapenzi, nazungumzia maisha mengine kabisa, nikiwa hapa Moshi Kilimanjaro, na sasa nimekutana na mwanaume ambaye amekuwa faraja kwangu, amekuwa mtu mwema kwangu. Rhoda anasema moyo wangu umepitia maumivu, ni kweli, lakini binadamu tumeumbiwa kusahau. Tumeumbiwa kusahau kabisa kabisa. Rhoda anasema huyu mwanaume anajua kupenda. Ndio, amekuwa faraja kweli, faraja kweli, sio ya kubipu. Rhoda anasema taratibu nilianza kukunjua makucha yangu na kumshirikisha mipango yangu na mambo yangu nilionayo. Rhoda anasema nazungumza haya, jamii natamani jifunze kitu. Rhoda anasema nipo katika mipango yangu, kuna wakati mtu huyu ananiambia basi mimi namwacha kwenye ofisi, naenda kufuata mzigo. Taratibu ofisi ilikuwa inakuwa sasa. Ndio Rhoda anasema nakumbuka siku moja huyu mwanaume aliniambia kitu, akaniambia Rhoda, sasa imetosha, ni muda tumekaa tunasomana tu, kwa nini hutaki kunipa nafasi nyingine? Mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika, lakini umekuwa ukinizungusha sana. Kwa nini hutaki tupate muda wa kuwa faraga? Rhoda anasema nilimwambia kila jambo lina wakati wake, tuendelee kupambana. Mimi nakupenda, wewe unanipenda, mimi ni wa kwako tu kabisa. Rhoda anasema huyu mwanaume akaniambia basi hakuna shida, nimekuelewa, kwa sababu ni mwanamke wa maisha yangu na ninakupenda kweli, hakuna shida. Rhoda anasema nikamwambia lakini ifike nyakati sasa ili tuweze kwenda kutambulishana nyumbani kwenu waweze kunifahamu kama nilivyokueleza. Mimi kwetu wazazi, mimi kwangu sina, ulitangulia mbele zake. Rhoda anasema huyu mwanaume akaniambia basi hakuna shida, kwa sababu ulinieleza, mimi nitazungumza kwetu na utapata nafasi ya kufika, tuanze mipango yetu. Rhoda anasema mwanaume anapozungumza sentensi kama hii, kuna kitu kwangu kinaongezeka, nasikia moyo wangu kusisimka, nasikia furaha. Ndio Rhoda anasema lakini nikaona furaha hii itanifanya sasa siku moja niweze kumweleza ukweli kabla ya kufikia hatua hizo.
Rhoda anasema shughuli na biashara ilikwenda vizuri. Ndio. Nakumbuka siku moja mwanaume huyu akaniambia kitu. Rhoda, lazima tuchukue mkopo. Nikamwambia sawa, kwa sababu wewe upo huko, mimi sioni kama kuna shida. Ndio. Rhoda anasema mwanaume huyu alichukua mkopo kwa sababu kuna pesa kidogo ambazo nilibakiwa nazo kwenye akaunti baada ya kuuza ile nyumba yangu. Nilipoona Moshi nimepapenda, biashara yangu inakwenda vizuri, nilinunua kiwanja maeneo ya huku huku Boma Ng'ombe. Nilinunua kiwanja na nikamshirikisha huyu mwanaume wangu. Rhoda anasema kanuni ya mkopo ilivyo, basi ni mkopo mkubwa. Huyu mwanaume alisema tuchukue na tuweze kwenda kufungua biashara kubwa mjini, yani pale Moshi mjini tutafute sehemu kubwa, kwa sababu kodi za kule na huku Boma ni tofauti. Kule kodi ni kubwa, lazima tupate nguvu kubwa ya mkopo. Rhoda anasema basi huyu mwanaume alichukua mkopo na nikachukua mkopo kwa jina langu mimi kama Rhoda, kwa sababu ni biashara yangu, pamoja na kwamba tuko pamoja naye sasa kama mwanaume wangu. Basi mimi nikaweka hati yangu ya kiwanja. Ndio. Unajua taratibu za mikopo zinatofautiana, lakini kwa aina ya mkopo niliochukua mimi, basi lazima niweke kitu kama kiwanja, kama ni nini, basi mimi niliweka kiwanja, thamani yangu ya kiwanja. Ndio, nikachukua mkopo mkubwa tu. Rhoda anasema maisha yakaenda, tukaanza maandalizi, lakini wakati huo mkopo upo kwenye akaunti ya, yani anao huyu mwanaume kwa sababu ndio yuko huko, lakini mkopo kabisa upo na pesa zipo. Rhoda anasema siku ziliposonga, nakumbuka mwanaume huyu aliniambia kitu, akaniambia sasa Rhoda, ule muda wa kwenda nyumbani umefika, mimi nataka nitangulie. Nikaweka mambo sawa, nikamwambia si uliniambia nyumbani ni huku na mzaliwa wa huku huku Moshi? Rhoda anasema ni kweli ni huku, nimezaliwa huku, lakini wazazi mimi wako Tanga. Nataka nielekee Tanga kwa ajili ya kwenda kuwaambia wazazi. Huko Moshi kuna baba wakubwa tu, kuna wazee wale, lakini wazazi wangu mimi wako Tanga. Rhoda anasema basi sawa, nikamwambia hakuna shida. Rhoda anasema mpenzi wangu, kipenzi cha roho yangu, tuliagana na akasafiri kuelekea Tanga. Mimi nikaendelea kujipanga, aliniambia niendelee kutafuta kuulizia frame, atakaporudi basi atazitoa zile pesa tulipie na tuagize mzigo mkubwa kwa ajili ya kufanya biashara yetu kubwa kabisa ya hapa Moshi mjini kwa ajili ya nguo. Haya, anatuambia rafiki anaitwa Rhoda. Siku zinazidi kusonga na simulizi ni tamu kweli kweli. Lakini time yangu imekimbia sana. Mimi kwa leo naomba nikomee hapa, lakini kabla ya kuondoka nikukumbushe tunalo tamasha kubwa kabisa siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 pale Rombo, ukumbi wa Samaria Hall. Ukumbi unaitwa Samaria Hall, uko pale Mamsera. Watu wengi wanauliza ukumbi tunafikaje? Jamani, ukumbi uko pale Mamsera, ukumbi unaitwa Samaria Hall. Tamasha linaanza saa 4 za asubuhi mpaka saa 12 kamili za jioni, lakini ukifika saa 3 asubuhi itakupokea pale live band, itakuwa inaendelea kutoa burudani pale ndani, na ni tamasha kubwa kabisa la Kijumbe Brand. Ndani ya tamasha hili utaenda kuwashuhudia wale wote ambao umewasikia na kuwatazama kupitia Instagram kwenye simulizi za Kijumbe Brand. Pengine ulipata nafasi ya kumsikiliza zaidi Rehema, Meshaki, Shamimu na hata sasa tukiwa na Rhoda. Hawa wote watakuwepo siku hiyo wakisimama kutoa shuhuda zao live kabisa, si kwa kusimulia kama navyosimulia, bali watakuwepo wenyewe, watazungumza. Panga kufika kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Tazama, shilingi 5,000 inakupa nafasi ya kuja kupata shuhuda, kukutana pia na watu wataalamu pia wa saikolojia wako huko, utapata nafasi ya kutujenga kwa wale ambao wamepitia mapito kama hawa waliopitia. Siku hiyo kutakuwa na watu wengi wataalamu watakupata nafasi ya kusimama na kuzungumza, kutujenga zaidi, kutupa faraja na kutupa nafasi mpya ya kuwaza upya tena. Najua umeumizwa, umechoka, umepitia misukosuko mingi, basi hebu fika. Lakini kwa ambaye pia unatamani kufika kujifunza zaidi, fika pia. Hii ni tamasha la watu wote. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu pale Rombo, Na unalipia siku hiyo ya tamasha